Hii dunia imebeba mengi sana. Najma ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 14 pekee. Kwenye dunia anazo ndoto nyingi, lakini zote zilizima kama mshumaa.
Kwa jina naitwa Najma Shaibu na umri wa miaka 14. Tupo watoto wanne. Mimi ni mtoto wa kwanza. Mdogo wangu wa mwisho ana miaka 1.5. Mmoja ndio mimi sasa hivi amepambana kumpeleka, lakini mwingine yupo hapa hapa nyumbani. Mimi nilimaliza darasa la 7 2021 Ahimama Karagwe. Nilipomaliza mimi akanileta huko Kahama, baba ndio hivyo akatuondoka. Elekeza.
Akawatelekeza.
Sijawahi kukanyaga shule hadi sasa hivi. Matokeo yangu yalitoka vizuri. Nimefaulu shule ya sekondari Kimilima Sekondari. Sijawahi kwenda shule hata siku moja. Changamoto ilikuwa tu ni sare za shule kama viatu. Napenda niimbe, niwe mwigizaji, niwe mwimbaji na kucheza pia naweza.
Lakini Najma anakutegemea wewe uweze kumnyanyua kutoka pale alipoangukia yeye. Binti huyu ana miaka 14, mwaka 2021 alibahatika kuhitimu darasa la 7 na kwa bahati nzuri alifaulu kujiunga na kidato cha kwanza. Ila toka mwaka 2021 Najma hajabahatika kwenda shule kwa sababu ya uhaba wa upatikanaji wa vifaa vya kuendea shule kama madaftari, kalamu, uniform na vifaa vingine vya muhimu vinavyotakiwa darasani. Najma anapata maumivu pindi anapowaona wenzie wakienda shule. Najma amepiga hatua na kuenda moja kwa moja mpaka dawati la jinsia kutafuta msaada, japo wa kumwezesha naye hawezi kwenda shule. Kama unavyojua wenye pesa wengi Waarabu kama wanavyosema wao, lakini Najma anakutegemea wewe Mtanzania mwenzake umsaidie na yeye aweze kufikia ndoto zake. Binti huyu mdogo ambaye kwao wamezaliwa wako watoto wanne na wote wanaishi na mama peke yake. Najma ndio binti wa kwanza katika familia hii. Najma ana ndoto nyingi sana za kuwasaidia wadogo zake pindi akifanikiwa. Najma ana ndoto na anatamani umsaidie aweze kuzifikia. Elimu kwake ni jambo la msingi kuliko kitu chochote.
Mimi naomba tu nisaidie kutimiza ndoto yangu, niweze kupata hivi vifaa niweze kutimiza ndoto yangu ya kwenda shule.
Baba, mama, kaka, dada, msaidie binti huyu mdogo kuweza kufikia ndoto zake. Najua kila mmoja ana ndoto, wewe, mimi na yule pia. Naomba tumsaidie Najma aweze kufikia malengo yake kuliko binti huyu mdogo. Kilio cha samaki, machozi kwenda na maji, lakini kilio chake kimelia kwa Watanzania wenzake wenye mapenzi na moyo mzuri, akitarajia watamwezesha Najma kufikia malengo yake. Tafadhali, elimu ni kitu muhimu. Elimu ni msingi bora. Hata maandiko yanatuambia elimu mkamateni, asije kuwaponyoka. Najma anaikimbilia elimu apate kuishika, ila tu vya kuishikia elimu ndiyo hajafanikiwa kuvipata. Tafadhali mpe mwongozo, msaidie kwa kile ulichojaliwa, kwa sababu hata hicho ambacho kwako ni kidogo, kwa Najma ni kikubwa, kwa sababu hakuwa nacho. Mtanzania mwenye mapenzi mema na moyo safi, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kaka na wewe pia ni dada. Najma kilio chake ni kupata msaada aweze kuipata elimu. Kumbuka maisha ya Najma yako mikononi mwako. Nikimsikiliza binti huyu, mimoyo wangu huwa unaumia. Natamani mimi na wewe na yule tumshike mkono Najma ili aweze kufikia ndoto zake za kufikia masomo yake. Nasi wewe ni baba, wewe ni mama, mimi na wewe ndio wazazi wa kumlea Najma aweze kufikia ndoto zake. Kumbuka mtoto mwenzako ni wa kwako, wenda kesho akaingia kwenye familia yako akawa mkweko, akawa mkwa mwana wako, akawa dokta, akatibu familia yako. Tafadhali baba, mama, kaka, dada, kilio cha Najma kinakutegemea wewe.